Haki.
Kadi
Lakini leo hii sema hapo kuna picha nimeipata. Kwa nini viongozi hawatusikilizi? Wanaona mashabiki wengi hatuna makadi, sio hiyo? Kumbe ni kitu kidogo tu wametukosea. Kwa nini wasitufanyie jamani? Hatutaki bure, tutachukua kwa pesa yetu. Kimsingi hata wakisema 50,000 tunataka utaratibu mzuri.
ambao sio wa mzunguko mkubwa
Sio nenda kwa mjumbe, nenda sio kwa nani, nenda sio kwa nani, nenda upige dole gumba. Hiyo tutaki. Watuwekee utaratibu mzuri, tupate kadi,
mzuri, tupate kadi. Kuiga sio dhambi.
Sio vingine.
sio vingine. Kuiga sio dhambi.
Na mnakubali Yanga amewazidi
Ametuzidi,
Ametuzidi, yani kwenye programu yake ile ya kuhusu kadi
kwenye swala zima la mchakato,
katuzidi,
atuzidi.
haina jinsi hiyo.
Haina jinsi.
haina jinsi.
Sisi washabiki lialia kabisa, lakini kadi hatuna.
Kwa nini? Sisi ni mashabiki kindakindaki wa Simba.
Hatuna kadi.
Faza, kila mtu akianza kuelezea hisia zake, tutaanza kulia kama yule mzee wa watu alikuwa analia.
Tukiuliza masuala ya kadi tu tunaambiwa wewe tulia.
Hakuna kitu kilichoniumiza mimi kama nimetoka hapa nimeenda Mtwara, halafu tunafika Mtwara. Unajua kabla ya kuenda uwanjani lazima ukae na watu wa Mtwara, wageni wenyeji.
Wengi wa kule ambao ni Simba,
Wanatuambia viongozi wenu wanadharau
nyie sawa dasa, mnapewa taarifa
watu. Sisi tutoka Dar es Salaam tunaenda Mtwara, wanatuambia viongozi wenu wanadharau.
Watu wa kule sasa.
Tumewaambia hii timu tuombeni sisi tuipokee, na yote timu hiyo watu wa Mtwara waipokee, kwa sababu tumeona Azam haiko peke yake hapa leo, na ndio maana magoli yenyewe umeona ya makando kando yale magoli. Kweli kwa kutokana na viongozi wetu hawatusikilizi, madhara yake tukaaibika.
Wao walivyomaanisha kwamba wawapokee kivipi, labda kuwapokea katika njia ipi?
Yani unapoenda sehemu wewe ni mgeni, unapokelewa, tuseme unakarimishwa, anasema unaenda sehemu ambayo wewe ni mgeni, lazima ukubali vyote.
Mgeni.
Light wangesikiliza vizuri kwa makini, nadhani kuna kitu wangekiongeza kwa kuchukua yale maneno ya watu wenyeji na wangeyafanyia kazi, lakini waliwapuuza. Mwisho wa siku tumeaibika, tumerudi njia nzima tunazomewa. Na Ahmed Ally anasema Simba imezomewa, wakati Simba ilirudi usiku, sisi tulirudi asubuhi. Toka Mtwara mjini mpaka tunafika Mbagala hapo ni matusi matupu.
Sio mchezo.
Hata nikikuonesha rekodi hapa tunazo,
Sio mchezo.
Mnatukanwa.
tunatukanwa. Wengine ukiangalia makazini huko ni hivi, lakini unaogopa, nimeumwa, nimelia. Nadhani umeona, hujaona Clouds watu tumelia, tuishi, hujaona? Tumekaa mimi na wanangu tumepanga guest. Yule mwenye nyumba tuambia bwana, hiyo guest wewe utalala mwenyewe. Hatujalala. Tulikaa pale pale uwanjani mpaka asubuhi ndo tukaondoka.
Neno la mwisho Mohamed Dewji pamoja na Try Again, unawaambia nini?
Neno la mwisho. Neno la mwisho. Mo Dewji, Afrika Mashariki ni tajiri namba 1, ni bosi mkubwa, na imani JSM hata akiwa 400 hakufikii.
Bosi mkubwa sana.
Tiagen boss, wewe ndo bosi sasa wa Simba, ukiachana na Mo. Mo anakupa pesa, wewe ndo bosi. Kabla kufanya usajili wa Simba wote ule msimu huu unaoanza, anza na usajili wa wanachama. Ukitoka hapo, chukua matawi yote ya Simba, muwe na data. Tanzania hii Simba ina matawi mangapi? Kingine, klabu kama Simba sio kila siku muwe mnaposti wachezaji, viongozi, no. Klabu ya Simba inahitaji nguvu ya mashabiki. Washabiki wapewe nafasi yao, nao wapostiwe postiwe basi hata kwa siku hata mara moja tu,
Sio mbaya.
sio mimi, wengine tu. Hata ukimposti Bigi wa Chalinze tafurahi. Ukiingia kwenye akaunti ya Yanga official club ya Yanga, ukitembea kwenye posti 5, 6 ni ya mshabiki.
No doubt.
Kwa nini? Ndio maana nimekupa kauli yangu. Wananenepa hawana pesa, na 90% wa mashabiki wa Yanga hawana hela, lakini wananenepa.
Hawana hela.
Shukrani bwana.
Asante sana.